Betty ũkĩra atĩ ciana ũrarererwo nĩ mũndũrũme ũngĩ na ndũngĩconoka kawicoga wenda kũhikio nĩ tacio nawe.
So mi kitu inanifurahisha saizi ni venye DCI inapeleka hii kesi ya Betty Bayo chap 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 chap. Hmm? Yaani mambo sasa imekuwa active kushinda, hebu nipunguzie sauti. Mambo imekuwa active kushinda venye tulikuwa natarajia. Hmm? So saizi mtu ambaye ameanza kukua msaliti na anaonekana tu amekuwa msaliti na venye ameona hii kitu imekuwa serious anajitoa polepole ni Kanyari. Hmm? Kanyari Shiro wa Oakland ndio huyo ameamua kuattack brother ya Betty Bayo, boom, mara moja akamgeukia. Hmm? Akamgeukia once za amsupport tena, anaanza kumwambia wewe ni mbaya. Kwa nini hiyo wakati wote mukujitokeza nyinyi familia ya Betty Bayo, you fail Kenyans, you fail wa Kenya, na mnatakiwa kuomba Wakenya msamaha, mnatakiwa mkuje mu apologize to Kenyans before mwanze kutuambia tunafaa kuwachangia 5 million. Kwa sababu gani? Where are you in that time? Hiyo wakati enye mlikuwa mnaandika kwa kitabu mchango mkiletewa, hmm? Hiyo wakati mlikuwa mnaandikisha mkipokea pesa, mmewekwa huko nje, huku kamiti ikiendelea na kitu inapanga, na nyinyi mjui kitu inaendelea huko ndani, hamujui kama kuna postmortem inafanyika, hamujui kama ifanyiki mpaka the final time nyinyi mkujua postmortem ilifanyika ama ikufanyika. Mlikuwa busy, mumewekwa hapo nje na kitabu na karatasi, muandike pesa zinaingia, mkinyang'anywa pesa yenyewe. Hmm? So saizi wakati kumeumana, kwa sababu mnajua the provider mwenye alikuwa anaprovidea boma, mwenye Betty Bayo mwenye alikuwa yeye ndo alikuwa breadwinner kwenu, alikuwa anawapea pesa ya kukula, ya kukunywa na ya kuvaa na ya kulipa kila kitu. Saizi ameondoka, ndo umeanza kuona we mambo imekuwa serious. Pesa hata tulisanya kwa mazishi imekuwa kidogo, tumeikula imeisha, ndo saizi mnakuja. Hmm? So kitu ambayo hata kama Betty anafukuliwa, tunajua anafukuliwa, na hiyo ni kitu sasa ishafikia mkono ya serikali, ni lazima ifanyike. Lakini the family of Betty Bayo, they fail her, walimfail, walifail huyu msichana kwa sababu walisuppose kusimamisha hii mambo yote mapema, si kuingilia kwanza kuangalia hii pesa inakusanywa, wacha tuisanye ikuwe yetu. You are selfish. Walikuwa selfish kwa sababu walikuwa wanatarajia pesa nyingi itasanywa itakuja mikononi mwao, wakakuja kugundua watu wanakuja kusalamiana na bahasha, wanasalamia Tash, na hiyo kitu ndio ikawauma, kwa sababu maybe hiyo pesa yote ingekuwa ni hao wanakusanya, kwa sababu dada ya Betty Bayo ndo aliwekwa kuwa treasurer, brother yake akawekwa pale hivyo sijui secretary kwa pesa za kukusa, basi kumaanisha kama hii pesa yote yenye ilikuwa inasalimiwa nayo Betty nani Tash husband ya Betty Bayo ya pole ingeenda mikononi mwao, tungesikia hizi drama sahi, kungekuwa kumetulia. So Betty Bayo family, you fail Betty Bayo, you fail the Betty Bayo children Sky and Dani, you fail Kenyans. Hmm? You need to apologize kwanza kwa Wakenya ndio tuendelee na mbele kuwa support. Hmm? Kwa sababu hawa watu wanakuja kuongea mambo mengi. Tukikuja tuanze hapa na daktari. Huyu daktari kwanza ndo anafaa atafutwe wa kwanza na DCI. The doctor mwenye alikuja siku ya attribute pale hivyo akasimama akatestify akasema aje ati akaelezea maana ya leukemia, ati hii leukemia yenye imeua nani Betty Bayo. Huyu daktari unasikia jina lake, anafaa jina lake julikane ni wa wapi, anafanya kazi kwa hospitali gani na yeye ni nani, kwa sababu hakuwa anatoka kwa ile hospitali yenye Betty Bayo alikufa. Alikuja tu, aliletwa na wale wasanii wale wenye walikuwa wanakaa hapo karibu, wale wezi ndo walimleta pale nini ajustify hiyo story. So huyu jamaa ndo anafaa tena atafutwe. Saa hizi mnaanza kupotelea potelea, lakini tunajua watu wote wenye walitoa attribute wanafaa wote wakamatwe. Mbona hamkupea chance ule jirani mwenye aliitwa at the first spot? Hmm? Mukumpea chance ya kuja aelezee, aseme kulienda haje, kulifanyika kukaenda kukaenda kukaenda. Yeye hata hakujiongea, hakuelezea watu cha kutosha, hakuelezea watu, na uende ikawa that neighbor ndo alikuwa na the first information yenye Betty Bayo alimwambia before akate roho, before apeleke Betty Bayo hospitali. Huyo jirani najua kuna kitu aliambiwa maybe na Betty Bayo, lakini hamtaki azungumze. Kama saizi Kanyari ametufail. Surely Kanyari amefail watoto wake. Kanyari amefail kila mtu. Kanyari amegeuka tu, amekuwa tu kakinyonga. Yaani Kanyari kumbe tumemzoea. Huyu jamaa tu alikuwa anatafuta tension. Kwa sababu gani? Saizi Kanyari amepewa pesa na akaahidiwa ati atasimamishwa tiketi ya MP pale Embakasi. Hmm? Babu Owino akitoka atiendo ataingia pale. Wamemuingisha box ili Kanyari a exchange watoto wake na nini? Watoto wake na kiti ya MP, which Kanyari anaingishwa box hapo. Kanyari kwani Kanyari anatumia akili gani? Surely.
How can you exchange watoto wako, watoto wenye wanakuhitaji saizi ufight kwa haki yao? Saizi wewe ndio ungekuwa, kwa sababu mambo saizi imefikia sasa mkono ya serikali, saizi ungekuwa wewe ndio uko pale mbele kufight watoto wako wapate justice, but saizi Kanyare ako kwa siasa. Kanyare ndo huyo amekuja ghafla akatoa statement akasema aje ati for now guys, ma social media, sasa sisi tunaitwa ma social media, tuache kuongea story ya nani, tuachane na story ya Betty Bayo, tuachane na story ya Tash, tuachane na Dani, tuachane na Sky, tuachane kufuatilia story ya mama ya Betty Bayo. Let Betty Bayo rest in peace, tuachane na hizo story inyamaze. You know what guys, kitu moja ambaye watu wengi waelewi na hata wenye wanakujanga hapa kutuattack hawaelewingi ni nini haswa sisi tunaongea. We don't, sisi tuko hapa kupiga udaku guys, tuko hapa kuongea because tumekosa kitu ingine ya kuongea. Hapana, what kitu tunataka ni haki. Tunajaribu yani kuspeak, kuuliza swali in a loud voice, unaona hivyo, sijui nielezeaje na wewe uelewe. We try to ask this question in a loud voice. Loud voice ni aje? Ni sisi sasa tuongee kwa social media, tuulize hizi swali in a loud voice because tunataka kuelewa ni nini haswa iliua Betty Bayo. Ni kwa nini waliharakisha mazishi ya Betty Bayo? Ni kwa nini postmortem haikufanywa? Ni kwa nini hii leukemia yenye inaambiana ijue isikiwa kwa watu wengine? Tujue isikia hii incident hapa Kenya, mtu amekufa na such kind of leukemia, ati inakuja hivyo. Swali tunauliza loud hapa hivi kwa mtandao ni how comes ikakuwa Betty Bayo akakuwa na bleeding leukemia, ati bleed akableed, yani kitu ieleweki. Tunauliza swali, je, Betty Bayo ni kugongwa aligongwa ndo kukakuwa na bleeding kutoka kwa stairs mpaka chini, ama ni statement yenye Sky alipeana akasema aje mama yake alikuwa na drill pale kwa mkono ya damu ama sijui ya maji ikatoka akiwa amelala, so ikakuwa damu ina overflow. Na if that is possible, mbona hakufungwa hapa mkono basi itulie hiyo damu, because hata kama umejikata hapa ufunge hapa, hiyo damu itaacha ku overflow. Mbona haikufanyika hiyo kitu? So hii maswali ndo huwa sisi tunakuja kuileta loud na kupeana update na kuambiana kumefikia hapa, hii ndo ina happen na hii ndo inaweza fanyika, kupeana advice venye kunaweza enda. Sababu saa hizi imebakisha masiku na masaa mwili ya Betty Bayo itolewe. Hiyo ni baada ya DPP kuambia DCI tumewapea 7 days mwili ya Betty Bayo itolewe maliko, ifanyiwe postmortem na haki yote ifanyike, na ile deni ya shamba ilipwe, kwa sababu si yeye kwanza alikopa hiyo deni, hiyo deni ilichukuliwa na Tash, so hiyo deni nafaa ilipwe, the shamba ikuwe cleared, so the all property ya Betty Bayo ikuwe iko cleared. Unajua saizi tuyuko kuishi ile enzi ya macenturies. Saizi tuko ile enzi ya kujitetea. Hakuwezi kuwa ati mtu anakufa ovyo ovyo hivi, aselebu anakufa ovyo ovyo hivi, ama mtu yote anakufa ovyo ovyo hivi hivi, mtu ambaye anakufa kifo ieleweki, kifo unaona tu hii statement it makes sense, alafu ati watu wanyamazie wasifuatilie hizi story. Hatuyuko hiyo muda. Saizi ni mtu amekufa hivi ghafla, amekufa ghafla, amekuwa jana sawa, amekufa ghafla. Ni ukuje uexplain, ulete mambo yote kwa meza, ieleweke, huyu mtu alikuwa na rekodi hii ya ugonjwa, lakini tulikuwa tujaambiana kwa public because of such and such and such reason. So itakuja ieleweke, hakuna mtu atafight. But sasa kukuja na kufanya hii mambo haraka haraka, kukimbiza namna hii namna hii namna hii, ujipate pale juu, sasa itakuwaje kwa watoto wao, watoto yake? What hii kitu iendelee kukua ni kitu inaendelea, kwa sababu saizi Kenya sahii iko mambo nyingi. Ni juzi tu tumesikia kuna jamaa amepatikana amefungia bibi yake kwa fridge, bibi yenye julikani, familia yenyewe wanasema waliongea na bibi yake 6 months ago ndo aliongea na mtoto yao. Saizi amepatikana kwa fridge, kwa fridge. Can you imagine, kwa fridge? Alafu jamaa anakuja kujielezea aje ati ni kwa sababu alikuwa anampenda, so hakutaka kumzika, akae na yeye akiwa anamuona. Hiyo ni nonsense. Hiyo ni kitu hata wewe na mimi, hata chizi ambiwe story kama hiyo hawezi agree ati alikufa tu normal, nikamweka kwa fridge, sikutaka mtu yote ajue, na mimi sikutaka niachane na yeye because I love her. Hiyo explanation ina make sense. So pale ndo unasikianga sisi tunakuja kuiongelea loud, tuna speak loud tupate kujua. Wewe lazima utuambie ukweli from A to Z, kila mtu understand. Kila mtu understand. So hii statement ya Kanyare kukuja kusema ati atachukua action kwa watu wanaongea story kama hizi, That is nonsense, that is kitu yenye iwezi kubalika mahali popote. Unaona? Sababu we want to know everything. Tuna kando na sisi kuna watu wanataka kujua hii story, na kwa sababu sisi tuko na uwezo ya kupata the first nini? First news, yani kupata update ya kwanza kutufikia. Tuko na leakage yenye tunajua mali tutafanya namna hii namna hii namna hii, tupate information yote, the first information first hand. First hand information si ndio tunakuwa na uwezo ya kupata before to inform wao wengine what is going on. Guys, hii ni mambo gani? So familia ya Betty Bayo, you need to apologize to Kenyans. You need to apologize to the friends of, to the loyal friends. Wacha niseme friends of Betty Bayo. You need to apologize to the loyal friends wa Betty Bayo. Loyal friends. Na unajua loyal friends ni kama nani? Kama Rose Muhando. Rose Muhando I think is the loyal friend wa Betty Bayo na watu wajuangi, because hata ukiangalia kwa Betty Bayo profile ameweka picha yake na Rose Muhando. Na huyo ndo mtu hata watu waongelei. That's the loyal friend. Kuna loyal friends wa Betty Bayo wenye hata wajulikani, hata wasikikangi, but are the best one. Wachana na hao wengine hawa wapuzi. Unaona? So you need to apologize kuambia hao marafiki wenyewe tuliwa fail. We supposed to do this and this and this. We know about this. Maybe kama mlijua late mkuje muinform watu. Tulijua late yenyewe na we are sorry and now we want to take this direction. Unaona? Na ndio maana unaona Shiro Oakland amewataki kwa nini? Anawaambia aje, nyinyi mlikuwa hapo. This whole thing mlikuwa the first hand. Mlifika pale mapema, mlijua hii story mapema. Mbona mkuelezea watu hiyo wakati? Mbona kama mlikosa pesa? Kwa sababu brother, unajua alileta huyu brother wa nani? Huyu Shiro Oakland anakuanga very bright. Anakuanga mtu mjanja sana. Na unajua Shiro Oakland unaweza fikiria, unaweza enda kwake ukifikiria unaenda kujisaidia, unaenda kujiongea usikike, ujipate umeenda pale kujifunga. Na hivyo ndo anafanyanga, kwa sababu utakuja pale akuulize maswali fulani, ujichanganye, ujikoroge, ujipate umejiweka mtego. Na hivyo hivyo ndo brother ya Shiro, brother ya Betty Bayo alifanya. Alikuja pale akaulizwa, Shiro Oakland akam sweet talk, sweet talk, sweet talk, akionyesha ni kama kwa upande yake, but ghafla akamboom, akamuuliza mlikuwa wapi? Mbona hii maneno yote mkuleta mapema? Mbona mama yenu hakukuja mazishi na mkanyamaza, hamukuongea, hamukuelezea watu in that time our mother amekosa kukuja kwa sababu amekosa pesa ya kulipa ndege. Hamkusema sababu mlikuwa ma selfish, mlitaka hizo pesa mkusanye, mkule wenyewe, mama yenu akusanye zenye kwa majuu akule mwenyewe. Venye vitu zimebounce zikageuka, ndo mnakuja saizi kulia. Mlisaliti dada yenu, the breadwinner wenu. So saizi ndo mmekuja kurealize the rest of the life hatuna mtu atatusupport. Mtu tungekula pesa yake ni huyu Sky. Sky ndo tungemleta akae na dada yetu pale hivyo, pesa zake za YouTube, za Instagram, za Facebook, za WhatsApp na za Twitter tukue tuna, na za TikTok tukue tunazifanya nini? Tunazikula. So venye imebaki amekatalia kwa Tash, na akakuja Sky akawaambiaje? Akawaambia mimi tuko sawa na Tash. Kanyare kidogo kidogo tena akaona wacha niwageuke, ni wa turn over. Mimi nataka kiti ya MP, sitaki mambo ya familia zenu. Kanyare naye akasema Sky and Dani are okay, wako sawa kukaa na Tash, watoto wako well and good. Shiro wa Stata ama sijui nini pia akakuja akaconfirm watoto wako well and good. So saizi ndo wameona we mambo tumebaki wenyewe hapa, tunabaki wenyewe, tunaacha wenyewe kwa mataa, na mambo yenyewe ishachemuka, ishakuwa moto, ishaingia climax, yani imewekwa gear 4 sababu imefikia DCI. Sasa DCI inasukuma hii kitu kusukuma, DPP na iko pale inaangalia DCI, imenyoshia hivi DCI mkono, inaambia we give you 7 days, we count. Saizi tumebakisha siku 2, hiyo mwili itolewe, uchunguzi ifanywe, watu wote walihusika washikwe, iwe ni wasanii, iwe ni marafiki, iwe ni familia, wote wakamatwe wawekwe ndani. Wote wakamatwe wawekwe ndani. Na ndio unaona mpaka saizi Tash ameunga mkono, anasema just continue. Tash ameulizwa na DCI, are you okay with this process? Yeye akasema kusawa, nyinyi fanyeni chenye mnafanya, fanyeni chenye mnafanya, mimi I'm just okay. Na hiyo sasa ndio imewastua kila mtu sasa ameanza kustuka, we don't want to ifike hapa. Tulitaka tu business, tulitaka kazi, tulitaka mboka, pesa ikakataa kuchangwa.
Anyway guys, thank you so much manze for watching Biggy TV. Mimi niko hapa kukupa update after update, na kama huja subscribe ningekuomba saizi sai sai finya hapo subscription manze, nione hata wewe umesubscribe leo, nipate notification yako, nitafurahia sana. Na wote ambao ni returning subscriber, welcome back again. Na God awa protect sana, God awalinde. In the meantime, see you in the next video. Peace. Bye bye. Niongee hivyo alafu nipate.